Unajua Ruto ameingia katika serikali akiwa na challenges nyingi sana, na si kwamba yeye hajui ahadi alizowekea wananchi, ahadi anazijua, ila hatufai saa hii kimimi sioni haja ya kwamba tumlaumu Ruto kabla hajamaliza hatamu yake. Mimi nashukuru sana habari zenu. Kwa jina mimi naitwa Rashid Siwazuri. Huwa nashiriki sana hapa Bunge la Wananchi. Mimi nasema kimaoni yangu, unajua Ruto ameingia katika serikali akiwa na challenges nyingi sana, na si kwamba yeye hajui ahadi alizowekea wananchi, ahadi anazijua, ila hatufai saa hii kimimi sioni haja ya kwamba tumlaumu Ruto kabla hajamaliza hatamu yake, kwa sababu zile ahadi yeye anajua. Mimi naona tu kwamba hawezi kumaliza hii miaka 2, nchi itakuwa vizuri na ahadi zake atazipitia tena. Mtu unamlaumu tu baada ikiwa amemaliza zile hatamu na hajafanya. Lakini sisi tuwe na subra, na mimi kile nikiangalia hivi naona kwamba Ruto huenda akabadilisha hii nchi ya Kenya, na huyu ndiye rais ambaye amekuja na mbinu nyingine tofauti sana kuliko marais wengine waliopita. Kwa hivyo tuwe na subra, na naamini Kenya itabadilika kupitia mikono ya Bwana Ruto.
Jina naitwa Jackton Ogwari, mkazi wa Kisauni. Hii siasa ya Kenya inashangaza mara nyingi sana. Siasa ya Kenya bado tuko na muda, 2027 bado iko mbali, 27 bado iko mbali. Tumpe bwana nafasi afanye kazi. Wakati kura zilipigwa 2022, baadhi hao pande nyingine walisema kuwa yule bwana ni mzuri kabisa, na wakasema ushindi uliposhindwa, aliposhinda akasemekana ni maombi, si uchawi, si uchawi. Sasa imekuwa sasa wanasema bwana ni mbaya. Ukweli Ruto kuna mambo mengi hajafanya, kuna vitu vingi hajafanya, na kutokea ingie kwa serikali hakuna, ni shida tu, tuko na shida. Makampuni, viwanda vimefungwa na vitu vingi watu wanapitia mama. Lakini shida ya Kenya ni kuwa kura za tukipiga kura, zile kura za wabunge, MCAs ni sawa. Ikifika kura ya president mambo inakuwa tofauti. 2007 ilikaa wiki 2 mpaka tukazimiwa TV, lakini mwishowe Kibaki alitangazwa kuwa ndiye mshindi. Shida ya Kenya ni kuwa hizo kura za president ndio kuna shida. Mtakuwa na numbers kweli na mtakuwa mko na mnasema mko na namba. Kuna wakati tunafika pia ballot paper msipati. Mko na namba kweli hazifiki, mnapoa saa kidogo. Sima ni vitu vingi tunapitia. Hii mambo ya president hii hapa ndio kuna kuwa na shida. Tukisema 2027 tuache bado. Hii ni maoni tu, lakini hatujui kuendelea nini hapo kabla 2027. Lakini Rais Ruto kumtoa tu 2027 na kura sioni sababu gani? Ataiba, ataiba kama ile nalicheza na Koko Ukraine hii, ataiba na ataingia.
Asipopigiwa ataiba sana.
Umesikia? Umesikia? Shida IEBC igeuze kipengele, kwa maana hata IEBC ndio mwenye yeye akishatangaza, hata kama huyu ndio nyuma amseme kuwa ni mshindi ni huyu, sheria ishapitisha. Nyinyi mtaenda kotini, lakini IEBC ashatangaza huyu ndio mshindi. Hapo ndio kuna shida. Kura president kwetu hapa Kenya tunadanganywa. Ai, hakuna. Tuchague governor, tuchague MCA, hao wengine uchague mbunge, senator, lakini ya president ndugu yangu imeenda hiyo. Ni hayo tu.
Mimi kwa maoni yangu vile Kenya iko mpaka sasa, Mahakama na serikali yote ni kitu moja, na hakuna siku mwananchi wa kawaida atapata haki mahakamani na viongozi ama wakubwa wote. Hakuna jela Kenya labda ijengwe ya kuweka mwanasiasa ama tajiri. Hiyo jela Kenya hatuna. Hata mwanasiasa anafanya kitu yoyote hawezi ingia jela. Hata siku ya Ijumaa Monday ako nje, lakini jela haingii. Na tajiri ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ile jela yote iko Kenya ni ya maskini peke yake, sio mwanasiasa ama tajiri. Okay, nimetoka hapo, nimeingia pande ya siasa. Maana ya siasa Kenya vile kunaenda, hakuna haki. Hakuna haki yoyote imefanyika Kenya ya siasa. Maanake viongozi ni wale wale tu. Mtu sahii anaponda serikali, akiacha kupata kitu yake ndani ya serikali, ataungana na serikali, anawacha mwananchi barabarani. Kenya hakuna siku wananchi tu peke yake ndio wanaumia. Tunapigana hapa, mimi ni ODM, wewe ni nini, lakini wale viongozi ni moja tu, wanakula pamoja, wanakaa pamoja, sisi ndio tunagombana hapa maskani tu, tukipigania serikali, wewe ni ODM, mimi ni Nyanza, sijui nani, lakini yote ni bure. 2027 vile kunaenda, kama kitafanyika, sioni Ruto akiingia mimi, lakini mimi naona Ruto ako na mahakama na ako na watu wa uchaguzi, wote ni wake. Kura yote mtapika, mtafanya hivi na Ruto ataingia. Shamalizia mimi.